Mahali hapako sawa sawa, au sio? Tuweke mambo sawa sawa. Hiki sio kikao cha chama, au sio? Au nakosea? Hiki sio kikao cha chama, na huu sio mkutano wa hadhara wa chama, au sio? Tumeitana hapa. Baba yangu alikuwaga anasema, marehemu baba yangu alikuwa anasema tumeitana hapa kuhappy. Tumeitana hapa kujirusha, au sio? Sasa mambo ya people's power ni ya nini? Mambo ya nini? Ya zile salamu zetu. Hapa ni mahali pake kweli? Yale yanayotuhitaji tukunjiane ngumi yasubiri wakati wake, au sio? Yale yanayohitaji tukienda kwenye vikao vya chama tusemezane kwa aina fulani fulani ya maneno na salamu yasubiri vikao vya chama, na yale ya usiku ya jioni kama ya leo ya kuhepi, haya sasa nayo yaende kwa taratibu zake, sawa sawa. Kwa hiyo tu relax, tufanye nini? Tu relax. Hatuhitaji kufanya nini? Kujichosha na salamu ambazo tunapeana kwingine, au sio? Sawa sawa, eh? Hilo la kwanza. Let's relax. Let's have fun. Na kurelax na kuhave fun ni jambo jema, au sio? Si hivyo jamani? Hilo la kwanza. La pili ambalo nataka niliweke sawa kidogo, sio baya lakini lina hatari zake. Lina hatari zake. Kila mtu ambaye amesimama hapa, wote ambao wamesimama na kuzungumza, na sisemi wamekosea, ila nasema tuwe makini, kwa sababu tusipoangalia tutakosea. Kila mtu ambaye amesimama hapa, tunampongeza mheshimiwa mwenyekiti, nampongeza mwenyekiti, pongezi, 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 pongezi. Huo ni mwanzo wa kitu kinaitwa uchawa. Sisemi mmefanya vibaya, sisemi mmefanya vibaya, nasema tu huo ni mlima wenye utelezi kweli. Muwe waangalifu na huo mlima. Msipoangalia mtateleza, mtaenda kujikuta mko kwenye tope la uchawi. Sawa sawa. Kwa hiyo hata usiponipongeza mie hapa kwa maneno, the mere fact kwamba umeniita hapa na we uko hapa na tunafurahi, kuna pongezi kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tuwe waangalifu namna ya kuharibu viongozi, namna ya kuharibu viongozi. Sawa sawa. Namna kubwa ya kuharibu viongozi ni kuwavimbisha vichwa vyao na masifa. Mnanifahamu? Kuwavimbisha vichwa na nini? Na masifa. Mnawasifu tu, utafikiri hawakosei. Halafu sasa wanapokosea Kwa sababu mmeshawavimbisha vichwa, wakishakosea mlishazoea kuwasifu, kuwaambia hapo umekosea inakuwa ngumu kweli kweli. Sawa sawa, jihadharini na hiyo hatari. Sisemi msipongeze, ila mpongeze kwa kiasi. Maandiko yamesema muwe na kiasi, au sio?
Ndio.
Muwe na muwe na kiasi kwenye masifa. Mtaharibu badala ya kujenga. Sawa sawa jamani. Ukiwa Tundu Lissu, ukiwa Tundu Lissu kuna hatari ya kufanywa, ya kupandishwa cheo ambacho sio cha kibinadamu. Kuna mtu amesema hapa, kama mtakumbuka, huyu jamani mpango wa nani? Mmemuuliza? Mlizungumza na Mungu lini akamwambia mimi ni mpango wake? Mlimuuliza lini? Sawa sawa. Nelson Mandela alitumikia kifungo jela miaka 27. Aliingia gerezani akiwa na umri wa miaka 46 mwaka 64. Akatoka gerezani akiwa na miaka 73 kama sikosei. 73. Ameingia akiwa na miaka 46, sio mzee sana, au sio? Hajafikia umri wa kuitwa mzee kwa mujibu wa sheria za Chadema, au sio? Kwa hakuwa mzee. Ametoka gerezani akiwa mzee. 1990 alikuwa 72. Sawa sawa. Sasa baada ya muda wote ule, na aliweka msimamo mpaka mwisho, watu wa Afrika ya Kusini wakaanza kutumia maneno kama haya, ni mpango wa sasa. Siku moja akazungumza hadharani, na mkitafuta hiyo clip mtaikuta, iko YouTube. Akasema hivi, manake mnamfanya ni mpango wa Mungu, sio? Akasema, I'm not a saint. In fact, in my life I have made many mistakes, and some of them very profound. I'm not a saint unless you think of a saint as a permanent sinner who keeps on trying. Mimi sio mtakatifu. Kwenye maisha yangu nimefanya makosa mengi na mengine ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi sio mtakatifu. Labda kama unafikiria mtakatifu ni mtu mtenda dhambi wa kudumu anayejaribu kujirekebisha. Kama unafikiria mtenda dhambi wa kudumu anayejaribu kila mara kujirekebisha ni mtakatifu, then mimi ni mtakatifu. Lakini alikataa kuwa deified, alikataa kufanywa anything other than a human being. Kwa hiyo nachowaomba ndugu zangu, muwe makini. Haya maneno haya yanafanya watu wanajaa vichwa, wanakuwa na kiburi, halafu mnashindwa kuwadhibiti, halafu wanaanza kuwaumiza. Sawa sawa.
Sawa sawa. Kama kuna kitu nataka nikifanye katika hii miaka ya uwenyekiti wangu wa chama ni kuhakikisha kwamba sisi viongozi, sisi tunaopata dhamana ya uongozi, tunakuwa humanized. Kuwa humanized ni kufanywa binadamu. Turudisheni kwenye ubinadamu wetu, sawa sawa. Msitufanye mipango ya Mungu wakati hamjamuuliza Mungu, sawa sawa. Ni binadamu, tunakosea, wakati mwingine tunakosea makusudi. Mnafikiri huwa tunakosea kwa bahati mbaya muda wote? Mara nyingine ni tunapanga kwa makusudi kukosea, tunapanga makusudi kuumiza watu. Tunapokosea, iwe kwa makusudi, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa kutoelewa, sisi ni binadamu, na itatusaidia sana kama kutakuwa na watu wengi wa kusema mheshimiwa, hapo umechemsha, hapa umechemsha. Tunahitaji watu wa aina hiyo kwa wingi. Hatuhitaji watoa sifa, hatuhitaji machawa. Tunahitaji watu wanaoweza kuwajibisha viongozi. Mahali fulani katiba yetu inasema hivi, katiba ya chama, na sisi mara nyingi tunakosea kwa sababu tusomagi haya maandiko haya. Wote ni wanachama wa Chadema. Ukiuliza wewe umeisoma katiba ya Chadema, anaanza kukuangalia juu, anahesabu nyota. Kuna mahali katiba yetu inasema wachaguliwe viongozi ambao watamilikiwa, kuwajibishwa na nini tena la tatu, yako mambo matatu, na wananchi wanaoweza yako kwenye nani. Ukisoma ile hotuba yangu ya kutangaza nia nimeanukuu sawa sawa. Viongozi wanaomilikiwa na wananchi, wanaoweza kuwajibishwa na wananchi. Sasa wananchi wanaotoa sifa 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 hawataweza kufanya nini? Na kama viongozi wanakuhonga, unawamiliki au wao ndio wanakumiliki? Kama wanagawa mapesa, wanakupa hela ili ukawachague, unawamiliki wewe au wanakumiliki wewe? Kwa hiyo nilikuwa nasema tujihadhari, tuwajibishe viongozi wetu. Nina miaka 5 imeanza jana ya kuongoza chama chetu. Nitajihesabu nimefanikiwa katika uongozi wa chama chetu kama tutatengeneza wanachama na viongozi wanaoweza kunihoji. Na hiyo ni kazi ngumu sana ndugu zangu. Kazi ya kuhoji wakubwa ni ngumu sana. Ukitaka kujua ilivyo ngumu, muulizeni Mchungaji Peter Msigwa au muulizeni Godi Lema, si alikuwa hapa? Muulizeni tu hivi, kwa nini hukugombea wenyekiti wa kanda ya kaskazini? Au muulizeni makamu mwenyekiti mpya wenu Mheshimiwa John Heche. Muulizeni hivi, Mheshimiwa Heche, tulikuwa tunasikia sikia una mpango wa kugombea wenyekiti wa kanda ya Serengeti, ilikuwaje? Unaelewa?
Au kama kwa ukaribu zaidi, Garubindi ameenda hapo. Kwa ukaribu zaidi muulizeni Garubindi juu ya hatari za nini? Za kuhoji. Sawa sawa, eh? Au mkitaka, kama mnaniweza, niulizeni mie. Sawa sawa. Au muulizeni nani, Deo Mahinyila. Yaani ndio kwanza ameanza. Ndio kwanza ameanza. Lakini kuna siku kashughulikiwa si kidogo. Sawa sawa. Au muulizeni Rose Mayemba, mjumbe wa kamati kuu. Kuhoji viongozi sio kitu rahisi, kwa sababu viongozi wana mamlaka ya kugawa zawadi na kugawa maumivu. Wanagawa zawadi kwa wale wanaowasifu, wanagawa maumivu kwa wale wanaowahoji. Sawa sawa. Na wanagawa maumivu kwa wanaowahoji pale ambapo mambo yanayohojiwa ni ya kweli. Kama unahoji mambo ya uongo, hakuna mtu anahangaika na wewe. Ukianza kuhoji mambo ya kweli, wewe unatafuta maneno na utayapata. Utayapata. Usipoitwa mropokaji au ukaitwa mhaini au ukaitwa yale majina yote mabaya ambayo CCM huwa inatuita miaka yote, sasa tunaitwa tukiwa Chadema, una bahati. Usipoitwa hayo majina mabaya, una bahati. Ukihoji mambo ya kweli, kama ni ya urongo urongo, nanielewa? Nahitaji watu wanaoweza kuhoji. Chama chetu na nchi yetu inahitaji watu wanaoweza kuhoji, wanaoweza kufanya kile ambacho kila mtu anakiogopa, kuhoji, kuhoji wenye mamlaka. Rose Mayemba, huyu Rose Mayemba huyu jana nimemteua kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, na amethibitishwa na baraza kuu, sawa sawa. Na nimemteua Mheshimiwa Godi Lema vile vile kuwa mjumbe wa kamati kuu. Sasa ni rahisi sana kusema Lema, sinajua ni rafiki yangu, sinajua rafiki yangu sana kwa siku nyingi tu. Kwa ni rahisi kusema nimemteua Lema kwa sababu ni rafiki yangu, au sio? Si hivyo? Nasema ni rahisi kusema, na wengi watasema sikilizeni, itakuja. Na Rose maneno yatakuja. Sasa niwaambieni kwa nini nimemteua Rose Mayemba na Godi Lema kwa wajumbe wa kamati kuu. Kwenye katiba ya chama chetu, mwenyekiti ana nafasi ya kuteua wajumbe 6 wa kamati kuu. Mimi nimeteua 5 jana. Katika hao 5, wawili kuna Rose Mayemba na kuna Godbless Lema. Nimewateua hawa kwa sababu wamethibitisha kwamba wao sio machawa. Kwenye chama chetu tumefanya chaguzi kila mkoa, nchi nzima, isipokuwa Njombe. Uchaguzi wa Njombe wa mwenyekiti wa chama Njombe umeshindikana. Na umeshindikana kwa sababu Uchaguzi Njombe atashinda Rose Mayemba, na Rose Mayemba anatakiwa asikaribie mahali popote kwenye nafasi kubwa kama hizo. Amekula cha nani? Ukianza kuuliza hivi amekosea wapi? Ukiuliza hivi amekosea nini, huambiwi cha maana cha kueleweka. Wala sio wivu, wala sio wivu, sio wivu, sio chawa. Atakaye kujibu, atakaye diriki kukujibu atasema hivi, haheshimu viongozi, haheshimu. Ukiuliza amemvunjia kiongozi gani heshima, hapo na wewe unatafuta maneno, utaulizwa wewe Lissu ni, unaelewa? Rose Mayemba, uchaguzi wa Njombe umeshindikana kwa sababu huyu dada huyu amekataa kuwa chawa. Unaelewa? Ana msimamo. Ana msimamo. Mara mbili uchaguzi wa Njombe, baadhi ya wagombea na wanachama wa chama chetu wamefanya fujo mbele ya katibu mkuu wa chama, naibu katibu mkuu, wanafanya fujo ili naibu katibu mkuu aahirishe uchaguzi usifanyike. Na umeahirishwa mara mbili na hakuna aliyechukuliwa hatua yoyote, kwa sababu ni mpango wa kuzuia uchaguzi ili Rose asifanye nini. Mwanzoni ilikuwa asichaguliwe ili akaende kuongeza kura kwenye uchaguzi wa kanda ili Msigwa ashinde. Baada ya Msigwa kushindwa, ikawa sasa huyu hafai, sio mwenzetu. Tunaanza kutumia lugha ya KCCM. Watu wetu wanasimama, huyu sio mwenzetu. Haya maneno ni ya CCM. Hii lugha ya KCCM tumeanza kuibeba. Mnanielewa? Kwa hiyo nilipochaguliwa jana, na nilikuwa nimesema mimi sipendi machawa, nataka watu watakaoenda kufanya kazi. Na kwa hiyo kama nikichaguliwa, Rose atakuwa aidha naibu katibu mkuu au atakuwa mjumbe wa kamati kuu. Ni mjumbe wa kamati kuu kwa sababu ni jasiri. Alikataa kuwa chawa, ameadhibiwa kwa sababu ya kukataa kuwa chawa. Ni mjumbe wa kamati kuu na hata kuwa chawa wangu. Usiwe chawa wangu, kwa sababu na mimi nakosea. Sawa sawa. Lema hivyo hivyo. Lema hivyo hivyo. Akakataa kuwa chawa, akaanza kushughulikiwa. Shughulikiwa kweli kweli, mpaka akanyosha mikono akasema, basi jamani, mimi sitagombea tena. Heche akaanza kushughulikiwa. Kashughulikiwa, basi jamani, mimi sina, kwanza naumwa, naenda kutibiwa. Garubindi hakushtuka mapema, sio mjumbe wa kamati kuu. Ya Msigwa mnayajua, na ya kwangu yalikuwa yanakuja. Jana nimeokoka, yani mmenitupia taulo la nguvu, yani jana ingeshindikana, sijui ningeenda kutundikwa katika mti gani, mwembe kinyonga gani ambayo ningeenda kunyongewa sijui. Sawa sawa. Si walikuwa wanasema ngoja ngoja tumalize uchaguzi, katiba hii hapa, ngoja tumalize. Kwa hiyo ndugu zangu, uchawa ni hatari. Uchawa ni hatari. Mimi sijui Sijui. Nataka tu mfikirie. Mnakumbuka yale mapendano na Samia? Si tumepambwa kwenye mapicha makubwa makubwa, mabango nchi nzima.
Sawa.
Nchi nzima na vyama vyote.
Yote.
Au sio? Mila kwangu lilikuwa katikati ya jiji hapo.
Mwanza.
Silikuwepo.
Hata Mwanza stendi.
Na lingine lilikuwa pale karibu na stendi ya Magufuli. Yaani ukitoka hivi utafikiri wanafikiria mimi ni mtu wa maana kweli. Unanielewa? Mimi nilisema mapema, yaondoeni hayo mabango yangu, vinginevyo nampeleka huyo mama yenu mahakamani. Wakayaondoa.
Eh.
Wakayaondoa. Lakini mengi mengine ambayo mimi simo yapo, sio? Si yapo? Ukishuka tu uwanja wa ndege wa Kia, ukitoka nje tu la hili hapa linakutazama hivi. Morocco, everywhere. Sasa hebu jiulizeni. Jiulizeni. Kama kuna watu wasingezungumza, wasingepata ujasiri wa kusema, jamani, unakosea, hii kitu haiko sawa. Mna maagano gani? Hakuna aliyetoa matusi. Waliuliza, mmekubaliana nini? Tuambie. Ikawa nongo. Na wa kwanza kusema tuambie maagano yenu ni nini, Mchungaji Peter Msigwa. Tumtukane kwa sababu limekwenda CCM. Sawa sawa. Limekwenda CCM. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba alikuwa wa kwanza wakati wengine wote tumenyamaza. Alikuwa wa kwanza kusema, mwenyekiti, hii habari maridhiano, maridhiano, maridhiano kila siku Ikulu, mmekubaliana nini? Ameshughulikiwa kwa sababu hiyo. Hayuko Chadema kwa sababu hiyo. Ameenda CCM, amefanya ujinga kabisa. Lakini hiyo habari ya maridhiano itakapoandikwa sawa sawa, watakaoiandika watasema Mchungaji Msigwa ndio aliyeanza kusema hii kitu haiko sawa, na watakuwa sahihi. Msigwa, John Heche, Lema, Garubindi. Sawa. Mimi baadaye ndio niliingia ingia na mimi. Lakini walioanza ni hao. Na wote waligeuka kuwa wahaini. Na nasema uongo? Sasa fikirieni kama wasingekuwa wao, tungekuwa wapi leo kwenye haya mapendano? Kwa tusikubali uchawi. Viongozi wetu wanapokosea, tuwe na courage ya kuwahoji, kwa sababu tusipowahoji kwa kuogopa kushughulikiwa, tutajikuta wote tumeingia kubaya kweli kweli.